Ujambo mtazamaji wa Kema Online na mfuatiliaji wa KFM. Karibu sana mwanamchezo, tunaangazia kuhusiana na mchezaji Kagoma, Yusuph Kagoma, ambaye taarifa zinaelezwa kwamba alisaini kunako timu ya Yanga kwa miaka 3, lakini kwa sasa anatumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Moja kwa moja Kema Online imepiga story na Issa Liponda, Issa Mbuzi, msemaji wa Fountain Gate, na hapa anatiririka maoni yake akisema namna anavyofahamu sakata hilo. Na ninyi Singida Fountain Gate bwana, vipi kuhusiana na sakata hili la Yusuph Kagoma? Ninyi ndio wahusika wakuu. Issa Liponda, hadi ipoje bwana?
Nadhani taarifa iliwekwa wazi. Kagoma alitambulishwa na klabu ya Simba. Kwa hiyo taarifa ambazo mimi niko nazo kama ofisa habari kutoka kwa management ni kwamba mchezaji huyo alitoka kwetu na kwenda upande wa Simba. Na ndio maana unaweza ukaona pengine kwenye hizo situation zote zinazotokea hakuna pahala ambapo sisi kama klabu tunahusishwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo nadhani linabaki ni swala la mchezaji na timu, ama mchezaji au management ya mchezaji pamoja na timu ambayo ime claim hiyo situation ambayo inaendelea.
Okay, lakini kuna taarifa kwamba Yanga walizungumza na Fountain Gate kwanza kabla ya Simba na walifikia makubaliano na klabu ya Fountain Gate. Hili lina ukweli na likoje?
Sasa kwenye mazungumzo ofa zilikuja za timu nyingi ambazo zilikuwa zinamtaka Yusuph Kagoma. Kwa hiyo inawezekana miongoni mwa hizo timu walikuwepo pia na Yanga ambao walikuwa wanahitaji huduma yake. Kama dili haikuwezekana, kwa maana hiyo move ya kutoka kwetu kwenda kwa upande wa Yanga, kwa maana yake kuna management na management, kwa maana management ya Fountain Gate na management ya Yanga, pengine kuna pahala walishindwa kukutana na ndio maana dili hiyo haikuweza kufanyika, na pengine ikawa imewezekana na dili ya yeye kwenda Simba. Kwa hiyo nasisitiza ama nabaki pale pale kwamba Fountain Gate na kinachoendelea sasa hivi nadhani haihusiki kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi tulishamalizana na mchezaji na alipewa baraka zote kwenda upande wa Simba. Kwa hiyo haya mengine ambayo yanaendelea nadhani ni mambo ambayo pengine management ya mchezaji mwenyewe inaweza ikazungumza zaidi. Mimi kama ofisa habari siwezi kueleza zaidi ya hiki ambacho nakieleza kwa sasa. Sababu taarifa ambazo nilipewa ni ujuze umma ni kwamba mchezaji ametoka kwetu amekwenda upande wa Simba.
Mchezaji ametoka kwetu na kwenda upande wa Simba. Huyo ni Issa Liponda, Issa Mbuzi, msemaji wa timu ya Fountain Gate, akitana baisha kuhusiana na namna sakata hili la Yusuph Kagoma lilivyo. Unaweza ukatuambia mtazamaji na mfuatiliaji wa KFM namna unavyofahamu sakata hili la Yusuph Kagoma na maoni yako kuhusiana na sakata hili. Ukisisahau pia kusubscribe kupitia akaunti yetu ya YouTube channel Kema Online. Uwe na wakati mwema.